Tutazamia lile goli ambalo CR Belouizdad waliweza kulipata. Namna hiyo ndo ambavyo mpira ulikuwa unaenda. Beki yule amerudisha, lakini ukafika kwa timu pinzani ya CR Belouizdad, anataka kuokoa akapeleka kwa mpinzani wake.
Kwanza pale pale tu kwa defender, yaani unajiuliza alikuwa ndo ana clear pale ama alikuwa na, sijaelewa ni kwa kitu ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu kama ni mpira ambao umekuja katika eneo la hatari, defender inabidi utoe nguvu zako zote kuweza kuondoa, kwa sababu kwa jinsi ilivyokuwa kwa ule mzunguko wa defenders wote ambao wako pale, takribani wachezaji watano
Mbali. Na mpira sehemu ambayo ulikuwepo Gwamaka alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi.
kufanya maamuzi. Mimi sina haja ya kuongelea kwamba anatakiwa atoe pasi pale, ilibidi ni kuweza kuondoa mpira mbali zaidi, lakini mfungaji wa goli wakati ameshuti, kulikuwa kuna deflection pale, ndio maana ya uliguswa, ndio maana tuko naona mbona kuna kitu kama kilikuwa kimebadilisha uelekeo wa mpira,
Goalkeeper ilimfanya.
Na mpira.
kwa sababu kama golikipa ule mpira ungekuwa umepigwa moja kwa moja angekuwa na uchezo ungeenda nje, lazima ungeenda nje, lakini kwa sababu mpira wakati amesharuka mpira kama umebadilisha kidogo mwelekeo, kwa hiyo kamfanya sasa yeye aucheze kama kuzuia. Sasa kitendo cha kuzuia ndio umeweza kama umekuwa kama ni pasi sasa kwa upande wa kikosi cha CR Belouizdad. Umeona kuna deflection hapo. Umeona, kwa hiyo kipa amekuwa ameucheza kama anauzuia mpira kwa sababu mabadiliko yamekuja kwenye eneo ambalo kidogo ulikuwa haupo kwenye timing nzuri ya kuweza kucheza kwa mbali. Sasa kwa matokeo haya huwezi kusema kama ni kosa la golikipa, ila mpangilio wa ukabaji wa kikosi cha Jwaneng Galaxy hauko vizuri kabisa. Hamna combination kwenye kujilinda.
Kuna wakati tulikuwa tunazungumzia wachezaji ambao wameonekana wakiwa nyota kwenye mchezo huu kwa upande wa Jwaneng Galaxy. Tunazungumzia namba 37 Rudath. Kuna namna ambavyo ulisema itakiwa acheze chini kidogo kuliko pale ambapo alikuwa anacheza.
Naam.
Nisema hiyo kutokana na mfumo wao jinsi uliokuwepo, walimkosa mtu wa katikati ambaye ana spidi ya kwenda kuungana na mtu ambaye anabaki pale juu peke yake. Lakini kwa sababu Mzambo umemtaja alikuwa anacheza pembeni, kwa pia ruti yake ya kwenda kuingia ndani ilikuwa imezuiliwa na ukuta wa CR Belouizdad, kwa maana hana mapana ya kwenda kuona goli au kuface goli kwa zaidi. Kwa nafikiri kwa mwalimu ilikuwa ni kazi ya kuchange tu. Sasa katika change ambayo nilikuwa nafikiria mimi kama kitactics, maana yule mchezaji angekuwa anacheza kama ile watu wa katikati wale watatu wale, yeye angekuwa katikati, yeye angekuwa na role kubwa ya kudrive mpira kwenda golini na kumsaidia yule mwenzake. Na hata ukiangalia goli la pili ambao wamefungwa, nafikiri ni poor marking, kwa maana kwa watu wanne wa nyuma ambao wamekaa, kwa sababu ukiangalia kati shuti linapigwa lile, kuna watu watatu wote wanaofesi mpira, 1 2 3 4, wanne wanaofesi mpira, lakini yule ambaye kaugusa ule mpira hakutakiwa kuwa pale, atakiwa mlinde mtu wa nyuma yake, na yule mtu anakuja kufunga, maana ametoka nyuma ya beki mwingine kule, kwa maana sasa ile poor marking, kwa maana mabeki wote wa Jwaneng Galaxy wamekuwa wakiangalia mpira kuliko watu wengine ambao wanautafuta ule mpira.